Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 4 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema bodaboda mamalishe walivyovutiwa na mafao. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema bodaboda mamalishe walivyovutiwa na mafao. Lakini ajali tishio ziwa Victoria. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Ajali tishio ziwa Victoria, atajwa kuua kila mara mara 10, wengine kunusurika. Hiyo ni ajali tishio ziwa Victoria, tatajwa kuua watu kila mara na makumi, wengine kunusurika. Wananchi wapaza sauti kusaka suluhisho la ajali hizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema ajali tishio ziwa Victoria. Lakini kuna habari inayosema faida ya kusoma lebo ya bidhaa kabla hujaitumia. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi na kuletea faida za kusoma lebo ya bidhaa kabla ya kutumia. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema Gachagua akimbilia kortini kulinda cheo, wabunge wa komaa. Gachagua akimbilia kortini kulinda cheo, wabunge wa komaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako ndani ya gazeti lako la Wamachinga lenye linaanza na habari inayosema Dr. Mpango awatwisha wabunge Afrika zigo ajira kwa vijana. Lakini afungua mkutano wa 53 Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika, ashauri sheria madhubuti, agusia changamoto mabadiliko tabia ya nchi na kushauri sheria madhubuti za kudhibiti hatari hiyo inavyoikumba dunia. Lakini bado kuna habari inayosema simu 120 picha za ngono za kamatwa kwa wanafunzi. Simu 120 na picha za ngono za kamatwa kwa wanafunzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Wizara ya Nishati UNDP za wanoa watumishi bora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Mavunde ashauri mkakati usimamizi wa rasilimali madini. Vijiji Mtwara vyapata umeme sasa zamu ya vitongoji. Vijiji Mtwara vyapata umeme sasa zamu ya vitongoji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Ndani ya gazeti la Mwanahabari kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele, inaandika uwanja wa ndege Shinyanga mbioni kukamilika. Uwanja wa ndege Shinyanga mbioni kukamilika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini EWURA anasema EWURA yaelimisha watu wenye ulemavu matumizi ya nishati safi ya kupikia Dar es Salaam. Lakini Dr. Mpango ahimiza ushirikiano kukabili ajira kwa vijana. Dr. Mpango ahimiza ushirikiano kukabili ajira kwa vijana. Lakini agusia changamoto mabadiliko tabia nchi na kuwatwisha zigo wa bunge barani Afrika. Lakini mbunge Asenga abebwa na wananchi Kilombero. Mbunge Asenga abebwa na wananchi Kilombero. Lakini Kassim Majaliwa, lishe bora ni kipaumbele cha serikali. Huyu ni waziri mkuu Kassim Majaliwa asema lishe bora ni kipaumbele cha serikali. Asema lishe bora inawezesha utekelezaji kwa mipango ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Majira lenye kuna habari kubwa inasema Samia Museveni wapewa tano kuhusiana na madini. Samia na Museveni wapewa tano kuhusiana na madini ni kwa msimamo wao wa kuyaongeza thamani. Serikali yataka nchi za Afrika kuwa na mikakati wa pamoja. Uganda yavutiwa na Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini watuhumiwa 8 watiwa mbaroni wakidaiwa kuhujumu bomba la gesi. Watuhumiwa 8 watiwa mbaroni kudaiwa kuhujumu bomba la gesi. Lakini polisi Tabora waeleza sababu za kuuawa katibu wa CCM. Polisi Tabora waeleza sababu za kuuawa katibu wa CCM. Na Dr. Mpango ahimiza juhudi kukabiliana na uhaba wa chakula. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ACT Wazalendo hatutaipa pumzi CCM serikali za mitaa.
Iko ni chama cha ACT Wazalendo sema hatutaipa pumzi CCM serikali za mitaa. Lakini balozi wa India aji wateta jijini Dodoma. Balozi wa India na IG wateta kumradhi jiji Dodoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye habari kubwa ni SMZ, Dr. Mwinyi SMZ na SMT kushirikisha wadau kuimarisha sekta ya afya. Lakini uchumi wa Zanzibar umekuwa kwa asilimia 6.4. Au ni BOT wasema uchumi wa Zanzibar umekuwa kwa asilimia 6.4. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye gazeti la Taifa Tanzania, ina habari inayosema BOT yaendelea na riba ya asilimia 6. Taifa Tanzania asema BOT yaendelea na riba ya asilimia 6. Gavana Tutuba asisitiza kufanya malipo ya ndani kwa fedha za kigeni ni kukosa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini lishe bora ni kipimo cha maendeleo. Huyo ni Kassim Majaliwa asema lishe bora ni kipimo cha maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema wanne wafariki kwa ajali ya basi Tanga. Tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie kwenye gazeti sasa upande wa kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti lenye habari kubwa inayosema hii ndiyo Yanga. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linasema hii ndiyo Yanga. Pamba Jiji yatolewa mfano, kituo cha kifuatacho ni Kariakoo Derby. Pamba Jiji yatolewa mfano, ni kituo kinachofuata ni Kariakoo Derby. Ni baada ya Young Africans kuifunga Pamba Jiji goli 4-0. Lakini kituo kinafuata ni tarehe 19 Kariakoo Derby. Lakini aliyemuua kocha Africa Sports, aliyemuua kocha wa African Sports kunyongwa hadi kufa. Lakini imekaa kitengo, imekaa kimtego mtego, rekodi zao za wanyima raha, kocha ashtukia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Kwenye michezo ni nani huyo? Basi pata nakala ya gazeti hilo kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo linaandika kocha wa Coastal Union mbona Simba anafungika leo. Huyo ni kocha wa Coastal Union anasema mbona Simba anafungika leo. Lakini KMC yaongeza alama tatu ya ichapa Kagera Sugar goli 1-0. Hiyo ni habari ukurasa 14. Lakini bado kuna habari inayosema Dabo aanza maisha mapya DRC Congo. Huyo ni kocha wa zamani wa Azam FC, sasa aanza maisha mapya huko Congo. Na kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga Princess JKT Queens kukutana fainali ngao ya jamii. Yanga Princess na JKT Queens kukutana fainali ngao ya jamii. Lakini Mayele amfagilia Nzengeli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Miamba sita kukutana katika viwanja vitatu NBC Premier League leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini KVZ FC yaahidi mabadiliko Oktoba. KVZ FC yaahidi mabadiliko Oktoba. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Na tukiangazia kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo lenye linaandika Simba na Coastal Union bonge la mechi leo. Simba na Coastal Union bonge la mechi leo. Makocha watunishiana misuli kupigwa KMC Complex. Yanga Princess waiandalia mikakati mizito JKT Queens. Yanga Princess waiandalia mikakati mizito JKT Queens. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini gazeti la Mwanahabari lenye habari kubwa ni Yanga sasa haitaki masihara. Ni Yanga sasa haitaki masihara, yaifunga Pamba Jiji goli 4-0. Max Nzengeli mchezaji bora wa mechi. Lakini KMC wajipigia Kagera Sugar na kocha Tabora bado ana imani ya kikosi chake. Kocha wa Tabora bado ana imani na kikosi chake. Simba na Coastal yametimia KMC Complex Dar es Salaam leo. Lakini Dabo aibukia AS Vita ya Kongo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, anasema Dabo aibukia AS Vita ya Kongo. Pata nakala yako kwenye gazeti la Mwanahabari kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Machinga kwenye kurasa za mchezo naandika Simba na Coastal mechi ya kisasi leo. Yanga imeanza kupiga nyingi.
Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga, anasema Yanga imeanza kupiga nyingi, yaichapa Pamba goli 4-0, Max Nzengeli mchezaji bora. Lakini KMC yaitandika Kagera Sugar goli 1-0. Lakini kocha Dabo atua AS Vita ya Kongo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.